Sote kwa ujumla.
Dr. Idrisa amesema kumejitokeza hofu kwa baadhi ya watendaji wa sekta zilizoanza utekelezaji wa mfumo huo, bali washughulikie zaidi majukumu yao katika kuwasaidia wananchi. Akifungua mafunzo kwa watendaji wa vikosi kazi vitano vya utekelezaji wa malengo ya sera ya ugatuzi, Mheshimiwa Hija amesema jitihada zinaendelea kufanyika za kutoa elimu kwa kushirikisha wataalamu ili kuona mpango huo unafanikiwa.
Naambia wasiwe na hofu, sisi tuko tumeshajitayarisha kuwapokea, tena tumejitayarisha kweli kweli, na tutakuwa na wao pamoja, tutashirikiana katika kila kitu. Tayari tumeshawaandalia pahala pa kufanyia kazi na mazingira ya kufanya kazi tayari yatakuwa ni mazuri.
Akiwasilisha ripoti ya utekelezaji, mjumbe wa kikundi kazi masuala ya fedha ndugu Haji Ali Haji amesema wametayarisha mpango kazi kwa kujifunza kutoka baadhi ya nchi zilizopata mafanikio kupitia mfumo huo.
Lakini lengo kubwa katika kuenda huko ni kutambua kwanza mfumo mzima wa local government katika kupanga na bajeti, ile bottom up approach wanaenda nayo vipi, wanafanya mfumo gani wa kwanza tuweze kujua kwa wao ambao ni physical, tuweze kuenda pale practice na tuweze kujua nini ambacho wanafanya. Lakini eneo jingine tunapoenda pale, maana yake tuweze kujua vyanzo vilivyopo vya mapato ni vipi.
Mtaalamu ushauri rasilimali watu Richard Kimei pamoja na mtaalamu rasilimali fedha Gikene John wameshauri kuandaliwa sheria na kanuni za kusimamia suala la ugatuzi ili kuepusha migongano ya kiutendaji.
Ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kwa kutumia rasilimali zao wenyewe na za serikali kuu, kwa sababu kazi kubwa ya serikali kuu baada ya D by D ni kuziwezesha sasa hizi mamlaka zilizowapelekea madaraka kutoa huduma bora.
Kwa hiyo ugatuzi lazima usimamiwe kwa makini sana, na ni lazima tuwe na sheria, kanuni, taratibu ambazo ziko wazi.